Na hayo mtazamaji, wito umetolewa kwa wahisani kuingilia kati na kumsaidia mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 35 mjini Malaba, kaunti ya Busia, ambaye anakabiliwa na masaibu ya uvimbe kwenye shavu lake na sasa anahitaji kufanyiwa upasuaji. Mwanahabari wetu Robert Malala na maelezo zaidi.
Kaanza kutoa damu kwa mdomo.
Kulingana na mwanamke huyo Joyce Katira, mama wa watoto wanne ambaye anaishi kwa nyumba ya kukodisha mjini Malaba, uvimbe huo ulianza mwaka 2016 kama jipu na umekuwa ukiongezeka kila kuchao bila kupata suluhu. Akisimulia masaibu yake kwa waandishi wa habari mjini Malaba, mama huyo amesema kuwa anakabiliwa na machungu kutokana na uvimbe huo ambao kwa sasa unampelekea kutoka usaha kwenye mdomo wake, hali ambayo anahofia kuwa huenda ikamwathiri kiafya.
Nimekaa na hii ugonjwa miaka 5 ikinisumbua sana, na nimeteseka muda mrefu sana. Nimeumwa, nimezunguka kila hospitali, nimeenda Tororo, nimeenda Bungoma, nimefika Kampala. Sasa kufika huko akatuambia pesa mingi sana ambao sisi hatuna. Hakika ninaumia sana. Hata saa zingine saa hivi vile niko hivi mwili haina nguvu. Yaani saa zingine natoa usaha kwa mdomo, yaani hata nikikula chakula nasikia harufu fulani kwa mdomo mpaka hapa taiti inaisha. Lakini kwa sababu ya njaa inabidi nikule.
Cha kutia msumari moto kwenye kidonda, mmewe Joseph Githinji aliondoka punde tu alipoanza kukumbwa na uvimbe huo na kutorokea mjini Eldoret kisha kumwoa mke mwingine.
Mzee wangu hata anijali kabisa, mpaka nikaenda nikaongea na mama mkwe wangu huko Sokomoko. Nikasema sasa kijana wako vile ananitesa hivi na mimi mwenyewe sina nguvu, anafikiriaje? Mama yake anajaribu kumpigia simu hata ajali. Sasa kumbe alikuwa na bibi mwingine huko Eldoret.
Kwa sasa analazimika kufanya vibarua au kuombaomba msaada kutoka kwa majirani ili kujikimu kimaisha, huku swala la suluhu kwa ugonjwa huo likisalia kuwa fumbo.
Sasa mimi naendanga kibarua, Mungu akinisaidia mwenyakoko na huruma nipeko 500. Sasa nasukumako huko shilingi 300. Sasa huyu mwingine ako top, wanataka 500 school fees. Sasa nikipatako kwanza nang'ang'ana na ya huyu, alafu tena wale nalipa tu ya mtihani.
Mimi ndo wa kwanza kwetu, tuko wanne, na huyu hapa ndo mamangu. Sasa yeye anajishughulishanga tu na kazi ya, anaweza enda maybe afue ndo tukule. Mimi naweza enda maybe kufanya kazi ya hoteli, kuosha tu vyombo tu, anapewa pesa ama hata kumfulia nguo ya pesa.
Baadhi ya majirani wakiongozwa na Felicia Otuma na Susan Juma wanatoa wito kwa wahisani kuingilia kati na kumwezesha mwanamke huyo kupata matibabu.
Ndakiana matibabu juu tumemsaidia kwa vitu kidogo kidogo kama za kukula nini nini, hizo za mahitaji hizo kidogo kidogo, lakini hali yake ni mbaya, si mzuri.
Wahisani waweze kumsaidia, manake hali yake kama mlivyoona ni hali ya kutatanisha na ni hali ya kusikitisha kwa mazingira yake vile mnavyomuona na watoto. Hiyo kidonda or ama hiyo jipu or something that growth imekuwa sana. Hii ni usaha unatoka damu, mama anapitia uchungu mwingi sana.
Wito wangu ni msaidie mamangu ili apone, tuweze kuendelea na yeye maisha kama kawaida. Hata baba yetu alitoka akatuacha, sijui tujue alienda wapi, hata hajai tupigia simu, hatujui alienda wapi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Migori ambapo maafisa wa mamlaka